Ni siku njema
That the Lord has made
ambayo Bwana ameifanya
for us to rejoice and be glad in it.
kwetu kufurahi na hata kushangilia kwayo.
We thank the Lord because of ordering our steps to be in this place,
Tunamshukuru Bwana kwa kuamrisha hatua zetu hata kuwa mahali hapa, kwa sababu analo neno kwa ajili yetu.
because He has a word for us. He never gathers His people in vain,
Kamwe hawakusanyi watu wake bure,
but He has a word in the name of Jesus Christ.
ila analo neno katika jina la Yesu Kristo.
I believe that you came expectant
Naamini umekuja ukiwa na matarajio, unatarajia kusikia kutoka kwa Baba.
to hear from the Father. Our Father has a tendency of speaking to the children,
Baba yetu ana mazoea ya kuwanenea wanawe, na kila wakati anenapo kunalo jambo linalofanyika.
and every time He speaks, there is something that happens. His word is powerful.
Neno lake lina uwezo, neno lake linafanya kazi, neno lake lina nguvu za kuumba.
His word is active. His word has creative power. He created using the word.
Aliumba kutumia neno, na leo hii naamini ya kwamba kwa neno hilo anabadilisha hali zetu katika jina la Yesu Kristo.
And today, I know that by that word, He's changing our situations in the name of Jesus Christ. I'm glad that you came today, that you purposed and chose to come and fellowship with us.
Nina furaha ya kwamba umekuja leo, ya kwamba ulikusudia na hata kuchagua kuja kushiriki nasi.
And I guarantee you that this word that changes, it shall change your life.
Nami nakuhakikishia ya kwamba neno hili linalobadilisha litayabadilisha maisha yako, ya kwamba neno hili litayabadilisha maisha yako, na katu maisha yako hayatabaki kuwa vile.
That this word shall transform your life, and your life will never be the same again. It doesn't matter what people have said concerning you.
Haijalishi watu wamesema mambo yepi kukuhusu,
It doesn't matter what has not worked in your family.
haijalishi ni lipi hilo halijafanikiwa katika familia yako, lakini kwa ajili yako umeteuliwa kwa ajili ya msimu huu, umetiwa mafuta kwa sababu ya wakati huu, na kwa neno hili kamwe maisha yako yatabadilika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
But as for you, you are appointed for this season. You are anointed for this season. And by this word, your life shall be changed. In the name of Jesus Christ. In Jesus' mighty name. Amen and amen.
Hallelujah.
We are happy when they make that noise, because we know it is a joyful noise unto the Lord.
Amen.
Bwana asifiwe. We would be worried when there is no noise from children.
Amen. Ikiwa hatutasikia kelele kutoka kwa watoto basi litatutia wasiwasi.
But as long as there are children,
Lakini alimradi ni watoto wetu na wanatoa sauti, tunafurahia, tunabariki Bwana.
we bless the Lord. We want to share a sermon today
Leo tungependa kushiriki ujumbe kutoka katika neno la Bwana, kwa sababu neno hili la Bwana ndiyo mamlaka ya juu zaidi.
from the Word of God, because the Word of God is the ultimate authority. We live by the Word.
Tunaishi kwa neno, tunabadilishwa kwa neno, tunageuzwa kwa neno.
We are changed by the Word. We are transformed by the Word. We have overcome battles
Tumevishinda vita kupitia neno hili la Mungu.
by the Word of God. We have defeated the enemy because of the Word.
Tumemshinda adui kwa sababu ya neno.
When we cling on the Word, where we know that the Lord has said that you shall live and not die,
Tunapolishikilia neno, ambapo tunajua kwamba Bwana amesema ya kwamba utaishi na wala hutakufa, wakati anaposema ya kwamba Bwana amesema ya kwamba kwa mapigo yangu nimeponywa, Bwana anaposema ya kwamba nimekuita kwa jina lako, nimekukomboa wewe na wewe ni wangu, basi tunaenenda kwa ujasiri tukijua ni nani huyu tuliyemwamini.
where we say that the Lord has said that by my stripes I am healed. By when the Lord says that I have called you by your name, I have redeemed you, and you are mine. Then we go with confidence, knowing whom we believe in. And we believe that this afternoon, He is still speaking to us, and our life shall be changed.
Nasi tunaamini adhuhuri ya leo bado Bwana ananena nasi na maisha yetu yatabadilishwa.
Our sermon today, it has a very simple title.
Ujumbe wetu leo hii, mada yake ni nyepesi mno,
Is Be Extravagant in Prayers.
ya kwamba kuwa mwingi ama wa kuzidi katika maombi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Tell your neighbor, neighbor, be extravagant in prayers.
Be extravagant in prayers.
Yeah, that is good.
Mwambie kuwa mwingi katika maombi.
Amen. The Lord has taught us to pray.
Bwana ametufundisha kuomba, na maombi kwetu sisi wa Kristo
And prayers for us as Christians is the authorized channel.
ndiyo mbinu ambayo imeamriwa, mbinu iliyoamriwa
The authorized channel through which humanity engages divinity.
ambayo kupitia kwao mwanadamu anaweza kumfikia Mungu.
That is the authorized channel
Ndiyo njia iliyoamriwa
through which humanity
ambayo kwayo mwanadamu anaweza kushirikiana na ule uungu,
engages divinity. Where the heavens will
ambapo mapenzi ya mbingu
is invited into the earthly reality.
yanakaribishwa katika uhalisia wa dunia.
Praise the Lord. It is not accidental that Jesus Christ taught his disciples to pray.
Bwana asifiwe. Sio jambo la kushtukia ya kwamba Yesu Kristo aliwafundisha wanafunzi wake kuomba.
It was deliberate.
Lilikuwa ni jambo la makusudi, na sio Yesu Kristo tu, bali pia Yohana Mbatizaji naye pia aliwafundisha wanafunzi wake.
And not only Jesus Christ, but even John the Baptist had taught his disciples. Praise the Lord. And look in Luke chapter number 11, the disciples look at Jesus, and after observing his life, after observing the life of Jesus, the disciples discerned something unique,
Bwana asifiwe. Katika Luka 11 wanafunzi wanamtazama Yesu, na baada ya kuyatazama maisha ya Yesu Kristo, baada ya kuyatazama maisha ya Yesu, wanafunzi wakang'amua jambo la kipekee ya kwamba nguvu zake
that his power was rooted in his prayer life.
zilikuwa na msingi katika maombi yake.
His power was rooted in his prayer life.
Nguvu zake, msingi wake ulikuwa ni maisha yake ya maombi.
Before he chose the 12,
Kabla ya kuwateua wale 12 aliomba.
he prayed. Before any major activity, he prayed.
Kabla ya jambo lolote la msingi aliomba.
He would wake up early in the morning and pray.
Angeamka mapema na kuomba.
He would set himself aside and pray.
Angejitenga umbali kidogo na kuomba.
And these disciples looked at this and they told Jesus, teach us this thing.
Hawa wanafunzi wakamtazama, wakamwambia Yesu, tufundishe jambo hili, tufundishe kuomba.
Teach us to pray. And when Jesus responded, he gave us a model,
Na Yesu alipojibu alitupa mfano,
which is a framework that we use.
alitupa muundo wa kutumiwa katika maombi.
Sometimes we use it as a chant
Mara nyingine tunatamka maneno haya kukariri tu, kama mazoea kukariri, lakini ni muundo mbinu
or a ritual, but it is a framework that has powerful dimensions.
ambao una viwango vya nguvu.
Jesus taught his disciples to say, Our Father.
Yesu Kristo akawafundisha wanafunzi ya kwamba waseme Baba yetu.
In other words, that is relationship.
Kwa njia nyingine analeta njia ya mahusiano, ya kwamba tunao uhusiano na Baba.
We have a relationship with the Father. And then he brought a dimension of worship.
Akaleta mtazamo mwingine wa ibada, akasema jina lako litukuzwe.
He said, Hallowed be your name. Then there is the kingdom alignment,
Kisha kuna kuwekwa sawa na ufalme, ya kwamba ufalme wako uje, kuwekwa sawa na ulimwengu wa ufalme.
that your kingdom come. Kingdom alignment. And then there is submission, that your will be done.
Kisha kuna kule kunyenyekea, ya kwamba mapenzi yako yatendeke.
And then praying for provision.
Kisha kuna kuomba kwa ajili ya utwalizi, tupe leo mkate wetu wa kila siku.
Give us this day our daily bread. And then there is forgiveness and mercy.
Kisha kuna huruma na msamaha, utusamehe makosa yetu.
Forgive us our sins. And then there is spiritual warfare.
Kisha kuna vita vya kiroho, usituongoze katika mabaya, ila utukomboe, utukomboe.
Lead us not to temptation, but deliver us. Deliver us. When we come for prayers in the morning, we are coming for spiritual warfare.
Tunapokuja kwa ajili ya maombi asubuhi, tunakuja vita vya kiroho, tunakuja kwa ajili ya vita vya kiroho, kwa sababu ni mojawapo ya msingi ambayo Yesu
We are coming for spiritual warfare. Because that is a dimension that Jesus taught. That Jesus taught. That we must pray for deliverance
alifundisha, ya kwamba lazima tuombe kwa ajili ya ukombozi kutokana na yule mwovu.
from the evil one. Praise the Lord. So what Jesus was showing, that prayer is not a small thing.
Haleluya. Kwa hivyo kile Yesu anatuonyesha ya kwamba maombi sio jambo dogo, ni jambo lenye vilindi, sio jambo la juu juu,
It is comprehensive. It is not shallow, but it is multi-dimensional.
lakini ni jambo lenye lililo na miundo mingi ama lina pande nyingi.
Multi-dimensional. In such a time as this, when things are so scaring in the world,
Katika majira kama haya ambapo katika ulimwengu mambo ni ya kuogofya mno,
the devil is doing things in broad daylight.
Ibilisi anayafanya mambo hadharani.
There are things that are happening to people.
Kuna mambo yanawatendekea watu,
There are people that are worshiping the devil,
kuna watu wanaomwabudu Ibilisi,
going to the witch doctors.
wanawatembelea waganga, na sasa hawaweki kama siri,
And now it is not a secret. They are putting their logos and announcements even on posts.
wanaweka mabango ya matangazo hata kwenye mihimili ya nguzo za umeme.
Evil is not being hidden.
Sasa maovu hayafichwi tena, hayafanywi kwenye siri.
It's not being hidden. They have their dark places of going to worship.
Kwa hiyo wana mahali pao pa siri gizani wanakokwenda kuomba.
You can stand to preach in the streets,
Unaweza kusimama kuhubiri kule kwenye mitaa, na mwingine atakwazwa na akwambie unyamaze, wakwambie unyamaze.
and somebody will be offended and will tell you to keep quiet. They will tell you to keep quiet. They hate preachers. They hate the word of God.
Wanawachukia wahubiri, wanalichukia neno la Bwana.
Such a time as this.
Majira kama haya, majira kama haya.
Such a time as this. And that is why the word says, unless the Lord shortens those days.
Na ndio maana neno linasema hivi, isipokuwa Bwana apunguze hizo siku.
And I feel like they are being shortened.
Na mimi nahisi ya kwamba hizi siku Bwana anazifupisha, maana siku zinakwenda kwa upesi, siku zinakwenda kasi mno.
Because the days are moving very fast. They are moving very fast. I feel like they have already been shortened.
Naona nahisi kwamba zimepunguzwa tayari.
Praise the Lord. But to understand our sermon today,
Bwana asifiwe. Lakini kuelewa ujumbe wetu leo, hebu twende katika kitabu cha Waamuzi.
we shall go to the book of Judges and study the life of one girl.
Tutaona maisha ya mtu mmoja.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Of one lady who was the daughter of Caleb.
Binti mmoja ambaye alikuwa bintiye Caleb.
Most of us know about Caleb and we know about Joshua.
Wengi wetu tunamjua Caleb, tunamjua Yoshua.
But Joshua and Caleb, they had a different spirit.
Lakini hawa wawili walikuwa na roho tofauti.
And we see that this spirit was also transmitted to the family.
Tunaona roho huyu alipandikizwa kwenye familia pia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord. These children of Joshua and Caleb, they knew who their father believed in.
Hawa watoto wa Yoshua na Kalebu walijua ni nani baba zao waliyemwamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall read from the book of Judges.
Kitabu cha Waamuzi,
We read from the book of Judges, chapter number 1.
kitabu cha Waamuzi sura yake ya kwanza.
We read verse number 12 to 15.
Waamuzi sura ya kwanza 12 hadi 15.
As we open and flip our Bibles,
Hata tunapofungua Biblia zetu,
I want to give you just a background of that story.
labda nikupe msingi wa hadithi hii.
We know about Caleb.
Tunajua kuhusu Kalebu.
Caleb was not an ordinary man.
Kalebu hakuwa mtu wa kawaida.
He was one of the two spies.
Alikuwa mmoja kati ya wale wapelelezi.
The other spy was called Joshua.
Yule mpelelezi mwenzake aliitwa Yoshua.
They believed in God, even when the majority doubted.
Hawa wawili walimwamini Mungu hata wakati wengi walikuwa na shaka.
When you read when they were being sent as spies,
Ukirejelea kule walipokuwa wakitumwa kama wapelelezi, kila kabila ilibidi litoe kiongozi.
each clan had to produce a leader. Praise the Lord. So they were leaders of leaders.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo hawa walikuwa viongozi wa viongozi,
But in that troop of 12, it's only two.
lakini katika hilo kusanyiko la 12 ni wawili tu, ni wawili pekee ambao walimwamini Mungu hata wakati wengi walitia shaka.
It's only two that believed in God, even when the majority doubted. We see that story in the book of Numbers,
Utaipata kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14.
chapter number 14. The Bible says that he carried a different spirit.
Biblia inasema ya kwamba alikuwa na roho tofauti,
And this spirit demonstrated faith.
na roho huyu alidhihirisha imani,
This spirit demonstrated also courage
ikadhihirisha pia ujasiri na pia hali ya kumiliki.
and possession. And by the time of Judges where we are,
Na sasa kufika wakati huu wa Waamuzi, Kalebu amekuwa mzee,
Caleb is old, but is still conquering.
lakini bado anamiliki, bado ananyakua.
He is still conquering. And in this story,
Na katika hadithi hii anatangaza hivi
he declares that whoever captures a certain place
ya kwamba yeyote atakaye nyakua maeneo fulani
will receive his daughter
atamchukua binti yake katika ndoa.
in marriage. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And then there is this man called Othniel.
Kuna huyu ndugu aliitwa Othniel.
He was the son of his brother.
Alikuwa ni mwana wa kaka yake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Caleb had a brother that was called Kenaz.
Caleb alikuwa na kaka aliyeitwa Kenazi, naye alikuwa na mwana ambaye aliitwa Othniel.
And he had a son. And he was called Othniel. And he was a warrior.
Alikuwa ni shujaa,
He rose up to take the challenge.
naye akainuka ili kuchukua kupokea ile changamoto, naye akamiliki ile milki, na kwa kushinda na kumiliki ile ardhi,
And he won the territory. And by winning the territory, he also won the covenant alignment.
kwa hivyo pia akamiliki yale maagano, kwa sababu Kalebu alikuwa amesema atakaye nyakua kitengo hiki atapata pia binti yangu.
Because Caleb had said, whoever wins this will also get my daughter. The daughter of Caleb was called Achsah.
Bintiye Caleb aliitwa Aksa.
Somebody say Achsah. Si sasa, Achsah. Praise the Lord. Praise the Lord. And in verse number 12
Ukienda mstari wa 12,
of Judges chapter number 1,
Waamuzi sura ya kwanza mstari wa 12,
verse number 12, the Bible says, Then Caleb said, whoever attacks Kirjath Sepher and takes it, to him I will give my daughter Achsah as wife. And Othniel, the son of Kenaz, Caleb's younger brother, took it. So he gave him his daughter Achsah as wife.
huyo Kalebu alisema, yeye atakayeupiga Kiriathi Seferi na kuutwaa, nitamwoza mwanangu Aksa awe mkewe. Naye Othnieli mwana wa Kenazi ndugu mdogo wa huyo Kalebu aliutwaa, basi akamwoza mwanawe Aksa.
Verse number 14. Now it happened when she came to him that she urged him to ask her father for a field. And she dismounted from her donkey. And Caleb said to her, what do you wish?
Ikawa hapo alipokwenda kukaa naye, huyo mwanamke akamtaka ili aombe shamba kwa baba yake. Na huyo mwanamke akashuka katika punda wake. Kalebu akamuuliza, una haja gani utakayo?
Verse number 15. So she said to him, give me a blessing. Since you have given me land in the south, give me also springs of water. And Caleb gave her the upper springs and the lower springs.
Mwanamke akasema, nipe baraka, kwa kuwa wewe umeniweka katika nchi ya Negebu, basi unipe na vijito vya maji pia. Kalebu akampa vile vijito vya maji vya juu na vijito vya chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. Tell your neighbor, be extravagant in prayer.
Kuwa mwingi katika maombi,
Going beyond what is given.
kuenda zaidi ya kile kilichopeanwa.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And we see this story.
Tunaona hadithi hii, huyu binti aliyeitwa Aksa tayari alikuwa amepokea
This lady called Achsah, she had already received land as part of her inheritance.
shamba kama urithi wake, na wengi wangeridhika na kile, wengi wangeridhika na pale, kwa sababu shamba lipo.
And many would have settled there. Many would have settled there because the land is there. But we see that she understood something deeper.
Lakini tunaona alielewa kitu cha ndani mno,
That possession is not only enough.
ya kwamba urithi pekee hautoshi,
Sustainability is also important.
bali hali ya kuendeleza pia ni muhimu.
And she approached the father.
Kwa hivyo anamkabili baba, baba anamtazama, anamuuliza.
And the father looks at her and she asked her, what do you want?
Baba anamuuliza binti, unataka nini?
What do you wish?
Unataka nikufanyie nini?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And this lady called Achsah, she approached the father and says, give me also springs of water.
Huyu binti aliyeitwa Aksa anamkaribia baba, anasema hivi, nipe pia na vijito vya maji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Give me also.
Nipe pia vijito vya maji.
Praise the Lord. Give me also.
Basi unipe pia.
Be extravagant in your prayers.
Kuwa wa kuzidi mipaka katika maombi yako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And to this story, this is not greed.
Katika mfano huu, huu sio ulafi, sio ulafi.
It is not greed. It is because this lady called Achsah had prophetic awareness
Ni sababu huyu binti aitwaye Aksa alikuwa amemakinika katika mambo ya unabii,
that land without springs
ya kwamba shamba lisilo na vijito vya maji huenda lisiweze kuzaa mazao.
may not be productive. Praise the Lord. She was saying that what I have is good,
Bwana asifiwe. Alikuwa anasema kile nilicho nacho ni chema, lakini ninaona ni kipi hakipo, naona kinachokosekana.
but I see what is missing. I see what is missing. And many a times, most of us as Christians, we settle on the land
Wakati mwingi sisi wa Kristo ndio tunamiliki na kutulia kwenye nchi,
and we forget to ask for the springs.
lakini tunasahau kuomba vijito vya maji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And from today, we should always pray and pray in extravagance.
Na kutoka leo hii imetupasa tuombe, na tuombe hata kwa kuzidisha, ya kwamba tunapoomba fedha pia tuombe tupewe hekima ya kuzishika zile pesa, tuombe hekima ya kumiliki zile pesa.
That when we pray for money, we also pray for wisdom to handle it. We also pray for wisdom to handle it. When we pray for children, we also pray for their good health.
Tunapowaombea watoto, tunaomba pia afya yao njema.
We pray that they shall always be the heads.
Tunaomba ya kwamba pia wawe vichwa kila wakati.
We pray for provision, that as we bring them up, God shall provide everything that is required.
Tunaomba utwalizi ya kwamba tunapowalea, ya kwamba Mungu atawatwalia vyote vinavyohitajika ili kuwalea katika njia za Bwana.
Bring them up in the ways of the Lord. We pray for their favor.
Tunaombea kibali chao.
When we pray for a wife or a husband,
Unapoomba kupata mke au mume, unaomba pia kwa sababu ya uaminifu.
we also pray for faithfulness. We pray for favor and we pray for grace.
Tunaomba kwa ajili ya kibali na tunaomba neema pia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So that we don't just settle there, that we have prayed for a wife or a husband.
Ili tusitulie pale ya kwamba nimemwombea mke, nimeomba nipate mume, lakini tunaweza kusonga hatua nyingine na kumuuliza Bwana.
We can go and step further and ask of the Lord. And today, just like Caleb, God looks at us as we come to his house.
Na leo kama Kalebu, Mungu anatutazama tunapokuja nyumbani kwake, na kama Kalebu alivyouliza, unataka nini?
And just as Caleb asked, what do you want? What do you want?
Unataka nini?
Praise the Lord. God tells us that ask and I shall give.
Mungu anatuambia ya kwamba omba nami nitakupa, omba nami nitakupa.
Ask and I shall give. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
When we pray for skills, we pray for education.
Tunapoomba maarifa, tuombe pia na elimu, tuombe pia kwa mahali pazuri pa kufanya kazi, mahali pa kuwezesha yale maarifa yetu,
We also pray for a favorable place to work. Place to work out our career. So that we don't just settle down on the land of graduates,
ili tusitulie tu katika mahali pa watu waliofuzu, lakini pia tuombe vijito vya maji, tuombe vijito vya maji.
but we also ask for springs. We also ask for springs. When we pray to travel abroad,
Tunapoomba kusafiri nje,
we also pray that all shall go well with us.
Pia tukumbuke kuomba kwamba mambo yote yatakuwa mazuri kwetu,
That our marriages shall not go there and break.
ya kwamba hatutakwenda kule na ndoa zetu zivunjike,
That the weather shall favor us.
ya kwamba tukienda kule hali ya anga itakuwa nzuri, ya kwamba nafasi pale zitakuwa bora zaidi kwa ajili yetu.
That the opportunities there shall be great for us. We shall not be like Ruth and Naomi.
Tusiwe kama Ruth na Naomi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. When we pray for cars, for vehicles, we also pray for resources
Haleluya. Tunapoomba kwa ajili ya magari, pia tuombe tupate rasilimali ya kuweza kuyatunza yale magari.
to maintain. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
This lady had the land.
Alikuwa na shamba huyu binti,
She prayed for upper and lower springs.
na akaomba kupata vijito vya maeneo ya juu na maeneo ya chini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Land
Shamba
has a representation.
linawakilisha, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. From Genesis, in the scriptures we see
Kutoka Mwanzo, katika maandiko tunaweza kuona
that God ties land into covenant promise.
ya kwamba shamba linafunga, Mungu anafungamanisha shamba na mambo ya maagano, ya kwamba nitakupa shamba popote utakapokanyaga kwa miguu yako, umbali ule macho yako, upeo wa macho yako, hayo yote yamefungamanishwa.
I shall give you land. Wherever you step with your feet, as far as your eyes can see. All that is attached. So land represents
Kwa hivyo tunapozungumzia shamba linawakilisha maagano ya ahadi.
covenant promise. Praise the Lord. But there is the tension,
Bwana asifiwe. Lakini kuna hali hii
because many have the land,
kwa sababu wengi wanalo shamba,
many have the covenant promise,
wengi wanayo maagano haya,
but there is no life flowing in it.
lakini hakuna uhai kwenye maagano hayo, hakuna uhai.
No life flowing in it. Some have marriage, but have no life of love.
Wengine wanazo ndoa, lakini ndoa hizo hazina uhai wa mapenzi.
Some have careers, great careers, but nothing to show of it.
Wengine wanayo maarifa, wanazo kazi kubwa, lakini hakuna faida yoyote.
But from today, just like Achsah prayed, we are also praying for upper and lower springs
Lakini kuanzia leo, kama alivyoomba Aksa, nasi tunaomba pia tupate vijito vya juu na vile vya chini katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ. And the Bible says that Caleb gave her
Biblia inasema hivi, Kalebu akampa vijito vya juu na vya chini, vijito vya juu na vijito vya chini.
the upper springs and the lower springs. The upper springs and the lower springs. Those two springs have a representation.
Hivyo vijito viwili vinasimamia jambo fulani.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The lower springs represents physical resources.
Vijito vya chini vinaashiria mambo ya uhalisia, mambo ya rasilimali za uhalisia,
Physical resources. Daily survival systems.
mifumo ya kawaida ya kuishi, utwalizi wa kifedha.
Financial provision. And this is where many believers stop.
Na hapa ndipo waumini wengi wanakwama.
Lord, give me bread.
Bwana nipe mkate, Bwana nipe mkate.
Lord, give me bread. But bread alone is not the fulfillment of the covenant life.
Lakini mkate pekee sio utimilifu wa maisha ya maagano.
She asked for the lower springs, which are the natural supplies, and also the upper springs.
Tumepaswa kuomba vijito vya chini ambao ni utwalizi wa kihalisia, na pia vijito vya juu, na vijito vya juu vinasimamia ufunuo, vinawakilisha kutiwa nguvu kwa kiroho, vinawakilisha hekima ya kiungu, vinawakilisha kibali cha Mungu,
And the upper springs represents revelation. They represent spiritual empowerment. They represent divine intelligence. They represent divine favor. They represent peace that surpasses human understanding.
vinawakilisha imani ama amani inayopita ufahamu wa mwanadamu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord. So where ideas are birthed
Haleluya. Mahali nia makusudi yanazaliwa ni kule kiwango cha juu.
is on the upper springs. Strategies are downloaded to us.
Mifumo inaweza kupakuliwa kwetu,
And grace flows to us without struggle.
nayo neema inatutiririkia bila kung'ang'ana.
When our upper springs are active,
Wakati vijito vya juu vinafanya kazi,
we shall not walk and live in guesswork.
hatutatembea na kukaa kwa kubahatisha.
We shall always be discerning.
Kila wakati tutakuwa na utambuzi.
We shall not live lives of struggling.
Hatutaishi maisha ya kung'ang'ana, patakuwa na kuwekwa sawa.
There shall be alignment. We shall not keep chasing for blessings, but we shall always attract blessings.
Hatutaendelea kukimbiza baraka, bali tutavutia zile baraka kwetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this lady, her request carried three rare qualities.
Huyu binti Aksa, ombi hili lilibeba vigezo vitatu vya kipekee.
The first thing was discernment.
Jambo la kwanza ni utambuzi.
She saw beyond what was visible.
Aliona zaidi ya kile kingeweza kuonekana kwa macho.
The second thing was boldness.
Jambo la pili ni ule ujasiri.
She asked without hesitation.
Aliomba pasi na kusita.
She knew the capability of the Father.
Alijua uwezo wa baba, ya kwamba wametembea na baba.
They have walked with the Father. If the Father can give me as the daughter
Ikiwa baba anaweza kunipa kama binti
to another man for marriage.
Anaweza kunipeana kwa mume mwingine kwa ajili ya ndoa.
What is it that he cannot give me?
Basi ni kipi hicho ambacho hawezi kunipa?
Our God is a giver.
Mungu wetu ni mwenye kupeana.
We see that God loves, and he loved the world, and he gave.
Tunaona kwamba Mungu anapenda, naye aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana, akapeana.
He gave. Our God is a giver.
Mungu wetu ni mpeanaji, yeye hupeana.
He gives us. He gave us his son.
Yeye ametupa mwanao, anatupa malisho, anatupa neno lake.
He gives us pastors. He gives us his word. So this girl had boldness
Kwa hivyo huyu msichana alikuwa na ujasiri,
about the capability of the Father.
alijua uwezo wa baba yake.
How much more for us as Christians,
Je, nasi kwetu namna zaidi namna gani?
knowing whom we believe in, and then we just fail to ask
Tukijua ni nani huyu tuliyemwamini, na kisha tunakosa kuomba, tunakosa kuuliza kwa kuzidi.
in extravagance. Let us ask without hesitation.
Tuombe pasi na kusitasita.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
And the other characteristic of this lady
Jambo ama sifa ya tatu ya huyu binti ni kwamba alikuwa mwenye kulenga, alikuwa na lengo.
is that she was very specific. She named exactly what she needed.
Alitaja moja kwa moja kile alichokihitaji.
She named exactly what she needed.
Alitaja kile alichokihitaji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I don't know if you have had this of our relatives, our cousins, our nephews.
Sijui kama umekuwa na hawa jamaa, watu wa familia, binamu zetu, ndugu zetu, wakati wanatafuta kazi, ama mtu anatembea pale afisini anatafuta kazi, unamuuliza, kwa hivyo unaweza kufanya kitu gani?
And when they are looking for a job, or somebody comes to your office and they are looking for a job, and then you ask them, so what can you do? And then they say anything, anything.
Anasema chochote, chochote.
Then you look at this person.
Unamtazama mtu huyu,
There is no career that leads to anything.
hakuna kazi inaelekeza mtu kokote,
There is no course that is called anything.
hakuna kozi inayoitwa chochote.
What is it that they want to do here?
Ni nini hicho anataka kufanya hapa?
What is it that they want to do here?
Ni nini hicho anachotaka kufanya hapa?
There is no specificity.
Hakuna lengo, hawajalenga, hawajalenga.
They are not specific. They are not specific. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She named exactly what she needed.
Huyu binti alitaja moja kwa moja kile alichokihitaji.
She named exactly what she needed.
Alitamka kile alichokihitaji.
She said, since you have given me land
Alisema, kwa sababu tayari umenipa shamba kule kusini,
in the south, give me also springs of water.
unipe pia na vijito vya maji.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God has given us salvation.
Mungu ametupa wokovu.
Can we appear to him and tell him, Father, you have given me the gift of life.
Je, tunaweza kumrudia na kumwambia Baba, umenipa kipaji cha uzima, sasa nipe hiki.
Now give me this. You have given me sound mind.
Umenipa hiki, umenipa akili timamu, sasa nipe hili.
Now give me this. Be specific.
Kuwa mwenye lengo.
When we pray for a wife,
Unapoomba kupata mke, kuwa na lengo.
be specific. When you pray for a vehicle, be specific.
Unapoomba kupata gari, lenga ni gari gani?
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
God sees our faith.
Mungu huona imani yetu.
God sees our faith.
Mungu huona imani yetu.
This girl, she was in the house of Caleb.
Huyu msichana alikuwa kwenye nyumba ya Kalebu, amekuwa akitazama
She has been observing how the father has been dealing with God the Father.
kama vile baba amekuwa akishirikiana na Mungu Baba, ya kwamba huyu ni mtu wa imani.
That this man is a man of faith. And even when he is saying that whoever conquers that town,
Na hata anaposema atakayeupiga ule mji
I'm going to give my daughter as a wife.
nitampa binti yangu kama mke, sio kuuza ili iondoke,
It is not a sellout, but it is gaining more ground.
lakini ni kumiliki ardhi zaidi.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Because if we say today, whoever conquers Somalia
Kwa sababu ikiwa tutasema leo yeyote atakayeshinda Somalia
will give our daughter to be the wife.
tutapeana binti yetu awe mkewe, kumaanisha tunapanua ufalme.
So we are expanding kingdom. Because the conqueror of Somaliland
Kwa sababu kushinda ya Somali, sasa yule atakayeshinda Somali anafanyika jamaa yetu.
now becomes our relative. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So this girl was discerning.
Kwa hivyo huyu binti alikuwa na uelewa, alikuwa na uelewa, akajua
And she knew this kingdom is expanding.
ufalme huu unapanuka, ilibidi awe na lengo.
And she was to be specific. Even today, heaven responds
Na hata leo hii mbingu hujibu
to clarity.
kwa mambo yaliyowekwa wazi wazi.
To clarity. God tells us, ask.
Mungu anatuambia omba,
Make your request known to him.
wacheni matamanio yenu yajulikane kwangu.
Make your request be known to God.
Tamanio lako hebu mjulishe Mungu.
Many a times we hear Christians saying,
Wakati mwingi utamsikia Mkristo anasema Hebu mnikumbuke katika maombi.
put me in prayers. But they are not even indicating what is it that we are praying for.
Lakini hakuambii ni kitu kipi tunachohitaji kuombea.
Put me in prayers.
Mniweke katika maombi.
You don't know even how to pray for them.
Wewe anapokuambia unashinda utamwombea vipi?
But when it is specific,
Lakini ikiwa atakwambia jambo fulani, mbingu zitajibu.
heaven responds. Heaven responds.
Mbingu zinajibu.
There are people in the scriptures who shifted history.
Kuna watu katika maandiko ambao walibadili historia, na pindi tunaposoma
And once we read, we discover that they did not pray casually.
tunagundua watu hawa hawakuomba maombi ya kawaida tu.
We know the story of Anna
Tunajua kwa mfano hadithi ya Hana
in the book of 1 Samuel chapter number 1.
katika Samueli wa kwanza sura ya kwanza
10 verses from verse 10 to verse number 20.
mistari 10 kuanzia 10 hadi 20.
She wept and travailed and until she birthed Samuel.
Huyu binti alilia, akaugua hata alipojifungua Samueli, lakini alikuwa na ombi lililolenga, nipe mtoto,
But she had a specific prayer. Give me a child of boy gender, of male gender.
nipe mwana wa kiume.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
She was specific.
Alilenga.
We know about Jabez.
Tunajua kumuhusu Jabezi, naye alilia
And he cried. He refused limitation
akakataa kuzuiliwa
that has been obstructing his life
vile vizuizi vya maisha yake,
because he discovered what his name meant
kwa sababu aligundua maana ya neno ya jina lake,
and why the mother had given him that name.
na pia akaelewa ni kwa nini mama alimpa jina lile.
But he refused the limitations.
Lakini Jabezu anakataa vile vizuizi, anakataa vile vizuizi.
He refused the limitation. And in 1 Chronicles chapter number 4,
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wake wa 10,
verse number 10, he is the one who changes the history of that chapter.
ndiye anayebadili historia ya sura hiyo nzima.
When you read that chapter, the rest, there is nothing that happened.
Ukisoma sura hiyo ya 4, ya kule kwingine hakuna kitu kilichofanyika.
It's only who begot whom.
Kuna tunaambiwa fulani akampata fulani akajifungua fulani.
But in 1 Chronicles chapter number 4, verse number 10,
Lakini tunapofika pale Mambo ya Nyakati wa Kwanza 4 mstari wa 10, tunaona ya kwamba Jabezu alikuwa wa kuheshimika zaidi, naye akamuita Mungu wa Israeli,
we see that he was more honorable. He called on the God of Israel, and he was specific to his prayer.
naye alilenga katika maombi, alikuwa wa kuzidi,
He was extravagant. He was extravagant in his prayers.
alikuwa zaidi katika maombi.
And he said to God, oh, that you would bless me indeed.
Akasema kwa Mungu ya kwamba unibariki kweli kweli, unibariki kweli kweli, ya kwamba utazidisha milki yangu, na kwamba mkono wako utakuwa nami,
You would bless me indeed. That you would enlarge my territories. That your hand will be with me. That you would keep me from evil.
nawe ukaniweka ukaniepusha na maovu, nami nisije nikasababisha machungu.
And that I may cause no pain. He was extravagant.
Alizidi katika maombi.
He was extravagant. Some of us stop at Lord bless me.
Baadhi yetu tunafika tu pale, Bwana unibariki, amina.
Amen. Praise the Lord. But somebody was extravagant.
Lakini mtazame yule alizidi, alibadilisha historia katika sura hiyo ya 4.
And he changed the history of that chapter. I pray from today
Ninaombi kuanzia leo,
that we be extravagant in our prayers.
wacha tuzidishe katika maombi, tuzidi katika maombi yetu,
We be extravagant in our prayers. That we should be prayerful people.
tuwe watu wa kuomba zaidi tunaponena na Baba yetu.
When we are speaking to the Father, let us be extravagant like Hannah,
Wacha tuwe kama Ana aliyeenda zaidi katika maombi, tuwe kama Jabezu.
like Jabez. Prayer of Jabez has almost 7 items.
Ombi la Jabezu limebeba mambo kama 7.
Solomon was also extravagant.
Solomoni naye pia alizidi katika maombi.
In 1 Kings chapter number 3,
Wafalme wa Kwanza 3 anafanya ombi, anaomba apate hekima.
he made a prayer. He asked for wisdom. And that wisdom unlocked wealth.
Hekima hiyo inafungua utajiri.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In 1 Kings chapter number 3 from verse number 9.
Wafalme wa Kwanza 3 kuanzia 9.
And in the scriptures, this is one of the prayers that pleased the Lord.
Katika maandiko hili ni baadhi ya maombi yaliyompendeza Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
In verse, I think 9, 10 or 11, the Bible says that this prayer pleased the Lord.
Ukisoma soma mistari ya pale unapata unaambiwa kwamba ombi hilo lilimpendeza Bwana.
Praise the Lord.
Mstari wa 10 hasa inasema neno hili likawa jema machoni pa Bwana.
It pleased the Lord.
Lilimpendeza Bwana.
He asked for wisdom,
Huyu mtu aliomba apate hekima
and that pleased the Lord.
na ombi hilo likampendeza Bwana,
That he had asked this thing.
ya kwamba alikuwa ameomba jambo hili.
It was specific.
Kwa nini?
This thing.
Lilikuwa na lengo. Aliomba jambo hili, lililenga.
Very specific.
Alikuwa na lengo.
We have a prophet in 1 Kings chapter number 18.
Katika Wafalme wa Kwanza 18 kuna nabii.
His name is called Elijah.
Nabii huyu anaitwa Eliya.
And he commanded fire from heaven.
Aliamuru moto kutoka mbinguni.
There are many other examples we can read from the scriptures.
Kuna mifano mingi tunaweza kusoma kutoka kwenye maandiko.
But we discover that these servants of God,
Lakini kitu kimoja unagundua, hawa watumishi wa Bwana
they did not pray maintenance prayers.
hawakuomba maombi ya kushikilia tu.
They prayed prayers that would move.
Waliomba maombi ambayo yangebadili mambo.
And that is what we want to do from today.
Na sisi tungependa kufanya hivyo kuanzia leo,
That we shall be mountain movers through prayers.
ya kwamba tutakuwa watu wa kung'oa milima kupitia maombi katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. Some of us today have land without water
Baadhi yetu leo tuna ardhi isiyo na vijito vya maji na inaleta kutamauka.
that leads to frustration. Some of us today have land but with lower springs,
Baadhi yetu leo hii tuna ardhi lakini ina vijito vya chini pekee,
just for maintenance,
ili kutosheleza tu mahitaji ya kawaida, ili kumudu maisha ya kila siku.
for survival only. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
But from today, we want land with lower springs and upper springs, up and upper springs, that there shall be a convergence of both realms,
Lakini kuanzia leo tunataka nchi, ardhi iliyo na vijito vya chini na vijito vya juu na vijito vya juu, ya kwamba vitengo hivi viwili vitapatana,
that there will be a manifestation of things that are spiritual into our natural environment.
ya kwamba patakuwa na udhihirisho wa mambo ya kiroho katika uhalisia wa ulimwengu wetu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. From today, let us not continue praying
Kuanzia leo, hebu tusiendelee kuomba ya kwamba Mungu nibariki na tunakoma pale, lakini wacha tuanze kuomba, Bwana
that God bless me, but let us start praying, Lord, establish me in this territory.
niimarishe katika milki hii,
Give me power to sustain in this area.
nipe nguvu za kustahimili katika eneo hili, achilia vijito vya juu, usaidizi wa kiungu, na hata vijito vya chini na vijito vya chini katika maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo.
Release both the upper spring, divine help, and the lower springs, and the lower springs in our lives, in the name of Jesus Christ. The Bible says in Ephesians 3 verse number 20
Biblia inasema katika Waefeso 3:20
that God does exceedingly,
ya kwamba Mungu anatenda zaidi zaidi na kwa utele juu ya vyote tunavyoomba ama hata kuwaza.
abundantly, above all we ask or think. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Above all we ask or think.
Juu ya tunavyoweza kuuliza ama kuomba.
But note, it is still connected to asking.
Lakini utagundua bado yameunganishwa na neno hili omba.
It is still connected to asking.
Bado yanaunganishwa na kuomba.
Achsah did not just admire the land.
Aksa hakutamani tu ile nchi.
She engaged with the Father.
Alikabiliana na baba.
And many of us keep on admiring the promises.
Wengi wetu tunazidi kutamani ahadi.
The promises in this land.
Ahadi katika nchi hii.
But we must press for fulfillment.
Lakini lazima tusukume kwa ajili ya utimilifu.
We must press for fulfillment.
Lazima tusukume ili tupate utimilifu katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ. We must press for fulfillment.
Lazima tusukume ili ziweze kukamilika.
And as Achsah received from Caleb,
Na kama vile Aksa alipokea kutoka kwa Kalebu, ndivyo itakavyokuwa kwako kwa jina la Yesu.
so shall it be for you from today. That where there have been dryness, springs will open.
Ya kwamba palipokuwa na ukame, wacha vijito vifunguke.
Where there has been limitation, expansion will come.
Ambapo pamekuwa na vizuizi, patakuwa na kuondolewa kwa vile vizuizi.
Where there has been struggle, grace will flow in the name of Jesus Christ.
Ambapo pamekuwa na ming'ang'ano, sasa neema itatiririka katika jina la Yesu Kristo.
That we refuse to not only inherit the land,
Tunakataa ya kwamba hatutamiliki nchi tu,
but we shall also sustain it, we shall dominate it, we shall multiply it, and it shall be productive in the name of Jesus Christ.
lakini bado tutaimudu, tutaiweka chini, tutaitiisha na kuizidisha, na pia itakuwa ya kutoa mazao katika jina la Yesu Kristo.
From today as we pray, let us pray extravagantly,
Kuanzia leo tunapoomba, tuombe maombi ya kuzidi, ya kwenda zaidi, na Bwana atajibu.
and the Lord will answer. Greater than Caleb is here today.
Aliye mkuu kushinda Kalebu yuko hapa leo.
He is here today.
Yuko hapa leo.
And our Father is a giver.
Na baba yetu ni mpeanaji.
And he's asking us, what is it that you want?
Naye anatuuliza, ni nini hicho unachokihitaji?
What is it that you want?
Ni nini hicho unachohitaji?
And he's willing to grant our request.
Naye yuko tayari kutupa tamanio letu.
He is willing to grant our request.
Yuko tayari kutupa tamanio letu.
We shall pray together in the name of Jesus Christ.
Tutaomba pamoja katika jina la Yesu Kristo.
I request all of us to be upstanding.
Naomba sote tuweze kusimama.
We shall make 2 or 3 prayer points.
Fanya maombi mawili matatu, na kisha tutaomba pamoja, na pia tutawaombea wale
And then we shall pray together. And we'll also pray for those that need us to join our faith together on issues that require divine intervention.
ambao wanahitaji tuweke imani yetu pamoja kwa ajili ya mambo ambayo anahitaji Mungu aingilie kati.
You may have the land, but you need the higher and the lower springs.
Unaweza kuwa na shamba lakini unahitaji sasa vijito vya juu na chini.
You need divine intervention and you need favor from men.
Unahitaji Mungu aingilie kati. Unahitaji kibali kutoka kwa wanadamu.
Today is our season.
Leo ni msimu wetu, tutaomba pamoja, na kutoka katika ibada hii nawe utakuwa wa kuzaa matunda katika vitengo vyote vya maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
We shall pray together. And from this service, you shall be productive in all spheres of your life. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. I want you to lift up one of your hands and declare, Lord, declare with confidence, Lord, establish me in my place of influence.
Nataka uinue moja kati ya mikono yako. Lord, Lord, establish me in my place of influence.
Give me my land, my space of dominion.
Give me my life, my space of dominion.
Give me visibility and give me impact.
Give me visibility and give me impact in Jesus.
In Jesus' name. We also pray for the lower springs. Declare, Father, release resources, release opportunities and financial flow. Let there be no dryness in my life, in Jesus' mighty name. We also pray for the upper springs. Oh Lord, open heavens for me. Open the heavens over me. Release revelation. Release wisdom. Release divine strategies. Let me operate with wisdom from above. In the name of Jesus Christ. Open up your mouth and speak to the Father. In the name of Jesus Christ. Speak to the Father. Those issues that you need divine intervention. Those areas you feel like they were dry. This is the time to speak to the Father. There are things that you have tried and they are still dry. Now the Lord is saying that He's able to give you springs, upper springs and lower springs, favor from above and favor with men, in the name of Jesus Christ. Jesus grew with favor from above and with favor from men. That is what we want from today. Springs from above, that there shall be supplies, divine supplies. Where others have failed, you shall excel. Where others failed, you shall prosper. Where others thought that you cannot do it or you cannot succeed, you shall succeed with divine provision, with divine favor, in the name of Jesus Christ. That man shall not hate you from today, that you shall receive favor in every office that matters, in the name of Jesus Christ. Father, Lord, we thank you. Lord, we worship you and we give you praise. Father, Lord, we thank you because of your word this afternoon. We worship you, dear Lord, because of speaking to us in simplicity, dear Father.
Pesi ewe Bwana.
Father, Lord, may you receive all glory and honor.
Bwana ukapokea utukufu na heshima.
We pray that your Holy Spirit will quicken this word, that from today our prayer life has changed.
Tunaomba ya kwamba Roho wako ataliwezesha neno hili, kwamba kuanzia leo maisha yetu ya maombi yamebadilika.
Our prayer life has changed.
Maisha yetu ya maombi yamebadilika.
Just as Jesus taught his disciples to pray, we thank you, Father, because of your word, that you told us that the Holy Spirit
Kama vile Yesu alivyowafundisha wanafunzi wake kuomba. Tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo ulituambia kwamba Roho Mtakatifu atatufundisha mambo haya.
shall teach us these things, shall teach us these things. Father, we thank you because of you teaching us,
Atatufundisha mambo haya. Tunakushukuru kwa ajili ya kutufundisha hata kupitia Roho Mtakatifu.
even through the Holy Spirit. Cause us, dear Father, to make extravagant petitions, extravagant petitions, and that, Lord, you shall see our faith, and that our request shall bless you.
Basi tusababishe Bwana kufanya maombi ya kuzidi, maombi yaliyo zaidi, ya kwamba Bwana wewe utaona imani yetu na kwamba maombi yetu yatakupendeza.
Father, we thank you because of the prayers we have made.
Tunakushukuru kwa ajili ya kila ombi tulilofanya.
We have prayed in faith, believing
Tumeomba kwa tukiamini
that, Lord, every blessing that shall come will make us rich and will add no sorrow.
ya kwamba kila baraka itakayokuja itatutajirisha, na tunaomba pia ya kwamba patakuwa na uendelezaji.
There shall be sustainability. Besides the land, we shall also see the springs.
Kando na ardhi pia tutaona vijito vya maji.
Lord, be glorified in our lives.
Bwana tukuzwe maishani mwetu.
We thank you and we bless you in the name of Jesus Christ.
Tunakushukuru, tunakubariki katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu Kristo.
And we all say amen.
Amen.
Amen and amen. We may want to pray with a few of us
Tungependa kuomba na baadhi yetu.
that feel that today we need to involve the pastor.
Unahisi ya kwamba leo unahitaji kumhusisha mchungaji.
We need to involve the pastor
Unahitaji kumhusisha mchungaji katika hali hii.
in this issue. There is a hard battle you are going through, and you need the springs from above.
Yawezekana kuna vita vigumu unapitia na unahitaji vijito vya juu sasa.
If you are here and you want us to pray together, just take a step of faith.
Ikiwa uko hapa na kuna jambo ungependa tuombe na wewe, chukua hatua ya imani.
Just take a step of faith, and we shall pray together.
Chukua hatua ya imani nasi tutaomba pamoja.
I know such a word that comes.
Najua neno kama hili linalokuja,
God has no intention to embarrass any of us, but he wants to create Candidates of testimonies from amongst us.
Mungu hangependa kumwaibisha yeyote, Lakini anawaandaa watu watakaotoa ushuhuda miongoni mwetu, ya kwamba kuanzia leo patakuwa na kugeuzwa maisha mwetu, patakuwa na kugeuka maisha mwetu katika jina la Yesu Kristo.
That from today there shall be a turnaround in your life. There shall be a turnaround in your life. In the name of Jesus Christ. We want to sing one song that Jehovah Mungu tunakuabudu, wewe ni mwema tunakuabudu.
Oh yes.
And then we shall pray with those that shall come here. Jehovah
Jehova Mungu tunakuabudu,
tunakuabudu.
Jehova Mungu tunakuabudu, tunakuabudu. Jehova Mungu tunakuabudu, Jehova Mungu tunakuabudu,